Nyingine na leo tuko ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Jina langu mimi naitwa Wajina. Jinsi unavyoniona ni kwa udhamini fulani fulani hivi na watu aina tofauti. Tuko na MC John Chambala.
Naitwa Lesa Boniface Higima.
Wow. Familia ya Higima kwa neema ya Mungu leo umeweza kuing'arisha. Tuko ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Bwana harusi ni mtu wa namna gani? Tunatamani kumuona siku ya leo, lakini tunatamani pia kusikia sifa zake.
Mtamuona muda ukifika.
Wewe na bwana harusi mlikutana wapi? Tupe brief kidogo story.
Mbali sana.
Aha.
Ni mbali.
Moment ilikuwaje boss?
Haielezeki.
Wewe na bwana harusi mlikutana mkoa gani?
Kigoma.
Ulikuwa unafanya nini wakati huo na yeye alikuwa anafanya nini?
Mission Town tu za mjini.
Itanga.
Itanga. Hongera sana, umedamshi na umependeza. Ni saluni gani ambayo imewapamba siku ya leo?
Asante. Saluni ya Ashura.
Wewe ni nani kwa bibi harusi wa leo?
Mimi ni maids.
Ni wimbo gani ambao umechagua siku ya leo?
Mwimbo Sokoto.
Mambo.
Poa.
Sauti ni mambo.
Poa.
Tusikie sauti kwa mambo.
Poa.
Siku ya leo unataka kuzungumza nini bro?
Of course siku ya leo ni nzuri, tumekuja kusherehekea kwenye harusi ya dada yetu. Kwa hiyo in short tunafurahi of course.
Au sio? Ni dada yako.
Ni dada yangu.
Okay. Huyu naye kafanana na bibi harusi mtarajiwa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asa.
Kwa jina sita.
Asa Boniface Stafford Igima Kadodi Yantosha.
Dada yako leo ameing'arisha familia. Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya shemeji yako mtarajiwa?
Mi nampa pongezi kwanza. Wakienda huko waishi maisha mazuri, waheshimiane, maisha yaende. Palipo na udhaifu wakosoane, wasameheane, basi maisha yasonge.
Kutoka kwa bibi harusi mtarajiwa, wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi mtoto wa sita.
Kutoka kwako mpaka nyuma wamebaki wangapi?
Hamna yoyote.
Wewe ni wa mwisho.
Yeah.
Nimebahatika kuongea na mtoto wa mwisho wa mzee Higima. Huyu ndiye Buchilo kwa huku kwetu Kilugha. Kaa hapo hapo Wajina TV. Hii ndio sehemu ambayo maharusi wetu wataingia ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Nilikwambia kwamba utakuwa nami. Endelea kukaa hapo Wajina TV. Usahau kusubscribe. Leo ni familia ya Higima imeng'ara. Tunaenda kufanya kazi.
Asante sana.
Asante.
Sasa ninakwenda kuwaleta watu ambao wameandaliwa special kuwa mbele ya bi harusi mtarajiwa. Basi hawa watu walioandaliwa kuwa mbele kabla ya bi harusi wetu mtarajiwa kuingia, naomba nikawalete na studio, naomba walete tafadhali. Bado wewe, twende, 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 aha, twende wewe, aha, twende wewe, aha, aha, wewe, wewe. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Twende. Nini? We. Vigelegele kwao jamani. We. Twende. Aha. Twende. Cheza nione ah. Twende wote. Cheza ah. Cheza nione ah. Twende wote. Aha. Cheza nione nini? Aha. Aha. One, two, DJ kama tatu. We, tusogee hapa mbele. Bwana, wakati huu ni wakati ambao ni mzuri kabisa, wakati ambao tayari tunasemaga kwamba ni wasafisha njia wameshaingia ndani. Wakati huu sasa ninakwenda kumleta rafiki kipenzi wa bi harusi wetu mtarajiwa katika usiku wa leo. Sasa niombe kukuweka attention ili anapokwenda kuingia, niombe, naomba mlete besti wa bi harusi wetu. Twende. Nini we? Ati cheza we. Aha. Twende. Namna hiyo. We. Wewe. Cheza namna hiyo. Nini? Vigelegele kwake tafadhali jamani. Awe. Jamani, makofi na vigelegele kwa best yake. Namna hiyo umependeza sana.
Lakini pia hata sura inachangia. Makofi kwake tafadhali. Unajua ukiwa besti lazima uendane na ubesti wenyewe. Jamani, analipa halipi? Makofi kwake tafadhali. Wow, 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 wow. Mabibi na mabwana, wakati huu sasa, wakati mzuri ambao tunakwenda kumleta huyu ambaye ametukusanya katika usiku wa leo. Si tu ametukusanya, lakini ni mdada fulani mwenye heshima zake hapa mjini, lakini pia mwenye jina lake mjini. Licha ya kwamba amewaheshimisha wazazi wake, no, ni kwamba katika usiku wa leo anakwenda kututhibitishia kwamba yeye ni mwanamke jasiri. Makofi kwake tafadhali. Ambaye amesoma, ana vitu vyake kichwani. Makofi tena kwake. Wow, wakati huu sasa naomba nikamlete bi harusi mtarajiwa ndani ya ukumbi wetu ili wote twende tukamtazame na kumuona. Tafadhali mabibi na mabwana, naomba mniazime macho yenu kuangalia nyuma ni nini ambacho kinatokea, lakini pia niazime sikio lako kusikiliza ni nini ambacho kinasikika. Studio, mlete bi harusi mtarajiwa. Nini? Lame lame we. Aha. Vigelegele. 1 2 DJ kamata. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Mabibi na mabwana, sherehe oye! Sherehe safi. Kwa wakati huu naomba nitoe utaratibu ufuatao ambao utatusaidia. Kama nilivyotangulia kutangaza awali ya kwamba meza yangu ya mbele hapa kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuja kutufungulia sherehe yetu, lakini pia utamalizia kwa kuiweka wakfu sherehe yetu. Karibu sana.
Mjimwaye mwaye, muimbe, msherekee, mcheze pamoja nasi kwa furaha na kwa amani. Niseme sasa rasmi au nitamke rasmi kwamba sherehe hii nimeifungua.
1, 2, 3. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Studio bado tafadhali. Naomba wape burudani kwanza nzuri ya kipekee hawa watu ambao wamesimama mbele hapa waweze kutuburudisha na kutufurahisha zaidi. Wewe hello, 1 2 DJ. Asante sana. Makofi na vigelegele kwao. Wakati huu sasa bi harusi wetu mtarajiwa, ni wakati ambao kama ilivyo ada kwenda kumtafuta mume wako kipenzi mtarajiwa. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Tayari hapo ishara nadhani wewe umeshaitambua, lakini mimi na wewe tafadhali naomba tukae kimya ili tujue nini ambacho kinakwenda kutokea.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristu.
Miriam na mimi.
Mnayemuona mwenye ua ndio mtarajiwa wangu.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali.
Nina zawadi kidogo nitaenda kumpatia, lakini kwa maelezo machache naomba akayazingatie. Cha kwanza kabisa ninayo saa hii hapa.
Karibu.
Naenda kumpatia saa hii ikawe mwongozo kwenye maisha yake, akajali muda ukamsaidie wakati wa kurudi nyumbani, lakini pia muda wa kwenda kazini akaweze kuzingatia muda.
Jamani, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Namna hiyo. Karibu.
Lakini pia nina zawadi nyingine. Zawadi nyingine ni Biblia.
Biblia.
Nampatia zawadi ya Biblia ikawe mwongozo wa maisha yetu, ikawe silaha ya maisha yetu. Pale tunapopata matatizo akakimbilie neno la Mungu. Msaada pekee wa maisha yetu ni neno la Mungu.
Makofi, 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 makofi. We, asante sana.
Tunasema kwamba mwanadamu yeyote yule anategemea neno la Mungu. Hatuwezi tukapata msaada kwa wanadamu, lakini msaada pekee tunaupata kwenye neno la Mungu. Mume wangu mtarajiwa, na kupatia Biblia hii ikawe silaha, ikawe mwongozo kwenye maisha yetu.
Makofi tena kwake kwake namna hiyo.
Wow, asante sana bi harusi wetu. Yes, bwana harusi, wow. Sky. Wakati huu niombe tusimame hapa na Brighters, tafadhali naomba tuchukue nafasi sasa kule.
Mnayemuona mbele yenu anaitwa Mr. Gregory Mboneko, ndo mume wangu mtarajiwa.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Fungua champagne katika usiku wa leo. Tafadhali naomba atakayetufungulia champagne yetu katika usiku wa leo si mwingine ni Mheshimiwa Watch the Video Production pamoja na Oscar Kabede. Wakati wa kwenda kufungua champagne yetu katika usiku wa makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele.
Mbili,
3, cheers. We, nyosha jirani yako, rafiki yako kipenzi, namna hiyo inakuwa inapendeza.